Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Wakawa wanapiga sasa compound interest. Wanapiga kumbe wanapiga simple. Naambia hapana. Tumehangaishana sana mpaka nikaenda sasa wakati waziri nani huyu bwana fedha ilipofika mwaka basi akawa sehemu hiyo hayuko, ikawa wizara hiyo ikanyang'anywa ile PPF, akapewa nani? Jenista Mhagama. Jenista Mhagama nimehangaika naye, nikapiga simu, napiga simu, anajibu akasema nimeshamkabidhi Mavunde. Mambo yote. Nikaenda kwa Mavunde, nikahangaika, nimehangaika, akamuita katibu mkuu Andre Masawe. Akasema bwana mshughulikie mzee. Akaandika akasema mkae kikao, tumekaa vikao wapi? Imeshindikana. Nikarudi, nikaenda hivyo hivyo. Basi nikaona hapa mimi nakwenda narudi nauli na kila kitu napoteza. Na mimi nimetoka Sumbawanga, ilikuwa tabu. Napanga nyumba, chakula, malazi. Sasa inakuwa tabu. Na mkono wangu umevimba hapa. Inatakiwa operation, nikwenda Ocean Road. Wakasema hii bwana, inaweza kwa umri wako uliokuwa nao, hii inatakiwa hauponi leo wala kesho. Sasa hii unayofuatia inaweza kukata miezi miwili au mitatu. Sasa utaanza upya. Akasema kwa sasa tufanyeje? Kaambia tutakupa vidonge, wewe unakunywa basi kidogo usikie maumivu. Kaambia sawa, basi nikawa nafuatia, nakunywa vidonge. Nishakunywa vidonge vingi sana. Hata hivi sasa nimekunywa vidonge ndio tunazungumza. Lakini bila vidonge nauma. Basi nilikuwa katika hali hiyo. Basi nikapeleka barua sasa kwa Rais Kikwete wapi? Nikamwambia Rais Kikwete wapi? Sasa siku moja nikaja kumuona Rais Kikwete uso kwa uso kule nyumbani kwake Usoga. Nikamhadisia, akaandika barua kwamba akamwandikia yule mwanasheria wake Matupa, bwana yeye, hebu mshughulikie mzee alipwe haki yake yote. Na bwana akatia na saini apewe. Nikamletea ile karatasi. Kumletea karatasi Matupa kaniangalia, mwana mheshimiwa, nikasema yeye ni mwana. Na mimi nilikuwa simjui huyo Matupa. Mara rais alimwambia unamfahamu? Nikamwambia mimi simfahamu. Tayari akasema basi nenda pale Ikulu. Akani nikampa. Basi huyo Matupa amenisumbua, nenda rudi, nenda rudi. Mwezi wa tatu nilipokwenda kufika pale kumwambia alichokifanya, alinigongea meza. Wewe ni nani wewe? Unaniambia nikushughulikie kwa haraka. Yule yule mjaji yule tulisoma naye. Kwa hiyo ananiambia mimi na watoto wakubwa. Mimi namtizama tu niko kimya. Konga meza hapo na nini? Sifanyi basi. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa mheshimiwa, si ungekuwa umeshaniambia tangu siku nyingi kwamba ufanye. Basi kaondoka nikaenda. Basi nilipokwenda kamwandikia Rais Kikwete barua. Nilimwandikia barua kampelekea. Kile majibu sikupata. Nimehangaika we. Namtafuta rais nione naye uso kwa uso wapi? Hawakuruhusu. Mpaka siku moja akaja Dodoma, nikaondoka tena Dar es Salaam kumfuata Dodoma. Fika Dodoma akasema mzee mpaka dakika hii hajapata hela yake. Mwambie aje Jumapili. Basi nikajibiwa hivi, ilikuwa Jumamosi hiyo. Nikainua mikono juu. Akasema lo, Mungu mkubwa. Hapa nitakao mwambie itakuwa vizuri. Mimi ni Mkristo, lakini siku hiyo sikuenda kanisani. Nikashukuru kweli. Ilipofika hiyo nakwenda kufika kule saa 2 kamili, wale wa usalama wa taifa kamwambia, la mzee pole sana. Mimi nikaitikia, mimi lo, kumbe ananipa pole. Mheshimiwa kapata na msiba, ameondoka saa 12. Nilia machozi. Kasema kweli ng'ombe wa maskini haizai. Nimekosa bwana. Sasa kuja ni haijulikani. Siku hiyo hiyo Jumapili. Nikasema nikikaa hapa hela yangu itakwisha. Kakata tiketi kurudi Dar es Salaam. Niendelee na mchakato wa kutafuta huyu bwana. Narudi Dar es Salaam nimtafuta kila mahali, hauruhusi pale. Basi mpaka amestaafu. Kaingia Mheshimiwa Magufuli. Naandika barua nyingi tu, lakini majibu sipati. Mwaka jana ndipo Nilipokaza nakwenda naulizia, ndio mwanasheria wake akaja. Nilipoandika barua ya Magufuli, lakini juu nikaandika mwanasheria wake, ndio akaja akaniona mara tatu mwaka jana. Basi aliponiona basi akasema basi ngoja nishughulike na hili swala. Kashughulika nalo, basi akampata katibu mkuu, akamwambia mzee, nimeshajua tatizo lako, sasa nenda kamuone nani? Katibu mkuu, mambo yote tutamaliza. Ala Basi mimi nikampigia katibu mkuu simu, bwana, mimi nataka kuja huko Dodoma, nimeambiwa na mwanasheria, mfuate yule anayekulipa. Akasema mimi siwezi kumfuata huyo ambaye anayenilipa, mimi nimeelekezwa kwako kutoka Ikulu na mwanasheria. Sasa haya basi, ngoja nimpigie ili muonane naye ili mmalize. Nikamwambia sawa. Basi akampigia yule bwana pale alipompigia basi tukaonana naye kule kule Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu. Tukazungumza, akaniambia mimi nakwenda Dar es Salaam, anani Dodoma, lakini hao watu wangu utakaa nayo ili mmalize hayo matatizo uliyokuwa nayo. Nikamwambia sawa. Tumekaa pale basi tunazungumza yule bwana. Lakini kabla ya hapo tulipozungumza nilikuwa na dai mapunjo, maana tulikaa wakasema tutakulipa hela, wakapiga nini simple interest. Walipolipa hiyo simple interest, basi nikaona pokea, nikamwambia hapana. Basi kwa kuwa katibu mkuu Andre Masawe pamoja na mkurugenzi walisema kwamba bwana, kikiwa kidogo wewe pokea, alafu kama ni madai utaendelea kudai. Kasema hapana, mnaweza mkaniruka. Kasema hapana, wewe chukua hata hicho kidogo. Bwana, kama hukutendea vizuri basi utaendelea kunini kulipwa. Nikaona nikafikiri, nikapiga kichwa, nikataa.
Hapana, 4 milioni hivi hizi hela
Shilingi 20,000 ile tuliyokuwa nayo, akaniambia bwana chukua. Si wamesema inaweza kufika kwenye, basi nichukua 100 na kitu. Mwaka jana mwezi wa 4, naona bwana, hiyo miezi mingine yote miaka yote sikupewa chochote. Basi na mafao nilikuwa sichukui ya kila mwezi. Mwaka jana baada ya kulipwa hiyo ndio akasema na mafao tunakulipa. Ya sawa. Nikawa napokea mimi mafao, sikatai. Kuanzia mwaka jana. Lakini huku nyuma hamna kitu. Nilikuwa napata taabu sana. Basi kuja kuangalia nikaona baba, basi wakati tulipokutana wakatoa muhtasari kwamba tulipofikia. Wakaandika vyote ziko humo kwenye barua. Ila kuna kifungu fulani wakaingiza pale kwamba endapo mlalamikaji huyu mzee ataona kutendewa haki, basi anayo haki ya kulalamika mahali popote pale ili aweze kutendea haki. Akasema basi hicho kifungu sawa. Basi hicho kifungu nikitumia siku hiyo hiyo mimi nalipwa. Kesho asubuhi saa hiyo hiyo nikawapa barua. Mimi sikuridhika na uamuzi wenu na mahesabu. Kwa hivyo naomba haya mapunjo yale zilizobakia mnilipe, pamoja na usumbufu. Mmelipa kiasi kidogo, alafu na marekebisho ya mshahara nao pia mnilipe. Mpigie riba zote. Basi nilipowapa akasema mzee, mara hii unalalamika hata hujatulia. Mimi ndio, mimi sikuridhika. Niende nikatulie nikakae wiki au mwezi? Hapana. Hapa hapo mimi nimewapa. Basi ikawa hawakunijibu wala nini. Mpaka nimekwenda kwa rais, huyo mwanasheria ndio amewaambia tumekaa. Sasa kwa hali kama hiyo mimi nahangaika mpaka leo. Nimetoka nyumbani naona tangu mwaka 2003 mpaka leo nahangaika. Napanga nyumba, chakula natafuta mwenyewe, mama tiketi nini. Ni miaka mingi sana. Sasa cha ajabu kwenye usumbufu wanakuja kunilipa milioni 2 na laki ngapi ziko humo kwenye dokumenti zangu. Mimi nikawauliza nyie, kwanza kabla hawajanilipa hizo, mwanzoni nilipowaambia mkurugenzi mkuu alinipa shilingi 500,000. Nikamwambia 500,000 unaweza kula Kwa miaka 13 ukala hizo kulala na kula zinatosha? Akaona nikamwambia hapana. Akaongeza milioni 1. Akasema milioni 1 kwa miaka 13 inatosha? Tukikupa wewe ule na kulala. Inatosha hiyo? Kaambia itoshi. Nimeshahangaika sana. Hata kule nani nimemtafuta sana mheshimiwa. Chalinze nilikwenda nikazuiliwa na usalama wa taifa. Mlandizi nikazuiliwa na usalama wa taifa. Haya nikaja nani bandarini wakati nafungwa nikazuiliwa na usalama wa taifa. Sasa nimezunguka nazunguka namtafuta kabisa. Ila nisaidie swala hili, kwa kweli naumia na nimeshaumia na nazidi kuumia. Sasa hivi niko loji, hela yote imekwisha. Mpaka nitumie tu maandazi na chai basi inakwisha. Paka shamba yangu nimeuza kwa sababu ya kupata hela kidogo kidogo. Sasa hizo kisha yote. Mimi nitakwenda wapi? Mgeni wa nani nitakwenda mimi? Na uzee huu sasa miaka huu ni mwaka wa 81 umri wangu. Mnacho huko nyumbani kuonyesha sambalitika. Kwa muda niliokalia kuanzia mwaka 2003 niko hapa hapa. Nahangaika huku nahangaika huku nahangaika huku. Sasa nitarudi lini Sumbawanga? Pata shida kabisa hii. Ni tabu kabisa kabisa kabisa.
Kwamba unataka rais akusaidie kwa dakika chache.
Mimi kitu ninachotaka kwa mheshimiwa, kwa sababu wote nimeshapita kwa mawaziri nini wote, nataka mheshimiwa anisaidie hichi kilichobakia kiasi nilipwe na kipigwe compound interest, riba inayozaa riba ipigiwe yote, nijue hesabu yangu ni ngapi. Kisha kupigiwa kama ni hesabu yangu ni kiasi fulani, basi watoe zile walizonipa, watoe zinazobakia wanipe, alafu na usumbufu wanipe. Basi ndio kitu ninachotaka. Na wale watu waliochukua hela, mheshimiwa, ningeomba tu wachukuliwe hatua. Ndio wanaleta unanda yote ule. Mimi napata shida, hata shida ninapata shida, hasara. Kwa nini hawataki kuwachukulia hatua? Wanawaficha.